E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika social media ambapo vina trend kinoma noma ni baada ya Zuchu kuweza kuimba nyimbo ambayo imeweza kumsifia Mama Samia Suluhu, lakini si kumsifia tu, lakini pia kutoa hadithi nzima ambayo iliweza kutokea mpaka Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kutokea na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zuchu ni mmoja kati ya watoto ambao wanatokea kule Zanzibar, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mmoja kati ya mama ambao wanatokea kule kule Zanzibar. So unaweza kuona Zuchu huyu ni mama yake kabisa, lakini pia unaweza kumuita ni ndugu yake kabisa, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea sehemu moja. Siku zote unajua kama Pink Lion akaweza kutokea maybe Mbeya, basi watu wote wa Mbeya wangeweza kuwa ndugu zangu, lakini pia Watanzania wote wangeweza kuwa ndugu zangu vile vile, tukijumuisha kinchi, lakini pia tukijumlisha kimkoa, lakini pia wilaya, kijiji na kila kitu. So Zuchu bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa ngoma hiyo hapo, lakini ngoma hiyo hapo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kazi Iendelee, ambapo Zuchu pia akaweza kuposti katika Instagram yake cover ambayo iliweza kubeba nyimbo hiyo hapo, lakini pia na kuweza kusema kwamba paukwa pakawa, leo nina hadithi nataka kukusimulia, nataka kukusimulia. Ilikuwa sawa kumbe kuzaliwa binti, leo ninajivunia, leo ninajivunia. Naomba nikukaribishe kusikiliza wimbo wetu maalum wa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, produced by Mocco Genius. So unaweza kuona the way ambavyo Zuchu ameweza kutengeneza nyimbo hiyo hapo maalum kwa sababu ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ni kama vile watu wengi wamekuwa wakiendelea kumsapoti, lakini pia kuendelea kumpa respect kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ni kizuri sana na kina mantiki sana, na hii hapa inamfanya yeye aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kazi kwa bidii kutokana na zile hamasa ambazo amekuwa akipewa na wananchi wake, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikitakiwa siku zote, kwa sababu bwana, hata kama ni wewe usingeweza kukubali kabisa huo unafanya vitu vizuri, lakini watu wasikusifie. So Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akipongezwa sana na wasanii tofauti tofauti, na tumeona mpaka Zuchu ameamua kutenga time yake na kuingia studio kwa sababu ya mama yake ama mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika social media ambapo vina trend kinoma noma ni baada ya Zuchu kuweza kuimba nyimbo ambayo imeweza kumsifia Mama Samia Suluhu, lakini si kumsifia tu, lakini pia kutoa hadithi nzima ambayo iliweza kutokea mpaka Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kutokea na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zuchu ni mmoja kati ya watoto ambao wanatokea kule Zanzibar, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mmoja kati ya mama ambao wanatokea kule kule Zanzibar. So unaweza kuona Zuchu huyu ni mama yake kabisa, lakini pia unaweza kumuita ni ndugu yake kabisa, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea sehemu moja. Siku zote unajua kama Pink Lion akaweza kutokea maybe Mbeya, basi watu wote wa Mbeya wangeweza kuwa ndugu zangu, lakini pia Watanzania wote wangeweza kuwa ndugu zangu vile vile, tukijumuisha kinchi, lakini pia tukijumlisha kimkoa, lakini pia wilaya, kijiji na kila kitu. So Zuchu bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa ngoma hiyo hapo, lakini ngoma hiyo hapo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kazi Iendelee, ambapo Zuchu pia akaweza kuposti katika Instagram yake cover ambayo iliweza kubeba nyimbo hiyo hapo, lakini pia na kuweza kusema kwamba paukwa pakawa, leo nina hadithi nataka kukusimulia, nataka kukusimulia. Ilikuwa sawa kumbe kuzaliwa binti, leo ninajivunia, leo ninajivunia. Naomba nikukaribishe kusikiliza wimbo wetu maalum wa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, produced by Mocco Genius. So unaweza kuona the way ambavyo Zuchu ameweza kutengeneza nyimbo hiyo hapo maalum kwa sababu ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ni kama vile watu wengi wamekuwa wakiendelea kumsapoti, lakini pia kuendelea kumpa respect kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ni kizuri sana na kina mantiki sana, na hii hapa inamfanya yeye aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kazi kwa bidii kutokana na zile hamasa ambazo amekuwa akipewa na wananchi wake, na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikitakiwa siku zote, kwa sababu bwana, hata kama ni wewe usingeweza kukubali kabisa huo unafanya vitu vizuri, lakini watu wasikusifie. So Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akipongezwa sana na wasanii tofauti tofauti, na tumeona mpaka Zuchu ameamua kutenga time yake na kuingia studio kwa sababu ya mama yake ama mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika social media ambapo vina trend kinoma noma ni baada ya Zuchu kuweza kuimba nyimbo ambayo imeweza kumsifia Mama Samia Suluhu, lakini si kumsifia tu, lakini pia kutoa hadithi nzima ambayo iliweza kutokea mpaka Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kutokea na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zuchu ni mmoja kati ya watoto ambao wanatokea kule Zanzibar, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mmoja kati ya mama ambao wanatokea kule kule Zanzibar. So unaweza kuona Zuchu huyu ni mama yake kabisa, lakini pia unaweza kumuita ni ndugu yake kabisa, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutokea sehemu moja. Siku zote unajua kama Pink Lion akaweza kutokea maybe Mbeya, basi watu wote wa Mbeya wangeweza kuwa ndugu zangu, lakini pia Watanzania wote wangeweza kuwa ndugu zangu vile vile, tukijumuisha kinchi, lakini pia tukijumlisha kimkoa, lakini pia wilaya, kijiji na kila kitu. So Zuchu bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoa ngoma hiyo hapo, lakini ngoma hiyo hapo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Kazi Iendelee, ambapo Zuchu pia akaweza kuposti katika Instagram yake cover ambayo iliweza kubeba nyimbo hiyo hapo, lakini pia na kuweza kusema kwamba paukwa pakawa, leo nina hadithi nataka kukusimulia, nataka kukusimulia. Ilikuwa sawa kumbe kuzaliwa binti, leo ninajivunia, leo ninajivunia. Naomba nikukaribishe kusikiliza wimbo wetu maalum wa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee, produced by Mocco Genius. So unaweza kuona the way ambavyo Zuchu ameweza kutengeneza nyimbo hiyo hapo maalum kwa sababu ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ni kama vile watu wengi wamekuwa wakiendelea kumsapoti, lakini pia kuendelea kumpa respect kubwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ni kizuri sana na kina mantiki sana, na hii hapa inamfanya yeye aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kazi kwa bidii kutokana na zile hamasa ambazo amekuwa akipewa na wananchi wake. Na kitu hiki hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikitakiwa siku zote, kwa sababu bwana, hata kama ni wewe usingeweza kukubali kabisa huo unafanya vitu vizuri, lakini watu wasikusifie. So Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akipongezwa sana na wasanii tofauti tofauti, na tumeona mpaka Zuchu ameamua kutenga time yake na kuingia studio kwa sababu ya mama yake ama mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan.